Katika maisha yako Tabu ushawahi kulogwa?
Sio kulogwa, nishawahi kwenda mpaka Kilingeni, nikataka nimpime huyu mganga kweli. Nikaenda Kiposongo nikampiga busu. Asubuhi sasa mganga ameamka atakuka Kilingeni. Mganga kakaa pale. Nikasema mtume tunatajwa hapa. Kufika pale hakuna.
Hajataja hapo.
Ah, wewe kuna waganga feki alo.
Enda kwa mganga akasemaje?
Eh.
Nataka miguu ya nyoka.
Akia Mungu.
Ah.
Nikamwangalia, nikamwambia mganga jua laana.
Nyoka ana miguu. Mganga feki.
Hapa kuna nyoka fulani yule wa China na miguu miwili ya mbele. Yule nyoka, yule nyoka.
Nataka miguu ya nyoka. Nikamwangalia, nikaenda mimi nikamuulia nyoka. Nikamwambia sasa sikiliza.
Nikampelekea nyoka nalo.
Nyoka huyo hapa. Oh, sasa mbona hujaleta miguu? Mimi nataka nyoka. Nikamwambia wewe ni mtu mzima. Mimi nimemuua tu nyoka, sijamtoa chochote. Tafuta hiyo miguu, chukua nihudumie niondoke.
Mguu iko wapi?
Ah bwana wewe unaleta mambo mengi, unajua hii kazi ngumu. Sisi tumetoka mbali, kwa sasa hivi nataka tukalale baharini. Nikamwambia ndani ya maji. Nikamwambia wewe tuheshimiane, mimi naogopa maji.
Twende. Kuna jamaa amezikwa kabisa.
Watu kule wanazika.
Kazikwa, kaenda kaambiwa wewe vipi? Wewe umeenda kumloga na kwambia huyu mtu mbona taja jina lake, mbona alipo huyu marehemu?
Hauonekani.
Mbona nimekaa naye jana mchezo naye karata nani? Tabu, Tabu marehemu. Wewe mambo ya uchawi wewe acha kama alivyo.
Mimi
Kadi moja.
Kwenye kuloga loga mambo yako hujaloga.
mambo yangu sialogi, naenda kutoa vile vilokaa hivi vya kina Gabo vile.
Kwani bro wewe hujawahi kuloga?
Nani?
Wewe ninavyokuangalia.
Mimi nimeloga wapi? Mimi sijawahi kufanya hayo mambo kabisa.
Haki ya Mungu.
Ah, anaonekana kakaa kwa dua dua huyu.
Ah, dua eh. Hai hai ni nyingi.
Kwani dua, subiri, kwani dua anakuloga sasa sawa?
Ai ai.
Ah?
Dua sio dhambi.
Sio dhambi.
Umeona?
Eh.
Hata kama kuloga mimi naenda kuloga kwamba mambo yangu yaende vizuri, nafikiri tu sio dhambi.
Yaende vizuri. Sunna.
Shida itakuja pale ambapo nitasema Tabu aondoke.
Haki ya Mungu.
Pale sasa ndo kuna tatizo. Kadi mbili.
Pale ndo nakuwa umeloga. Kila mmoja na imani yake. Lakini tunasema maombi. Tukisema hivyo labda ndo tunakuwa tunaelewana.
Hapo naelewa maombi.
Yaani maombi, yaani unaomba labda mambo yakae sawa au yani yes.
Ya sawa. Malazi yapotee. Ah.
Eh. Lakini mambo ya namna gani sijui kama habari habari. Habari ya Bijerembe. Ah, hapana.
Bwana mtu yuko mjini kapandisha, ngoje nini je? Na wewe jini gani unasimama na wewe?
Majini staili hapa.
Sasa nakusikiliza kwanza, maanake binadamu
Eh?
Sikiliza basi nitoe maelezo.
kuongea hivyo.
Majini staili hapa. Majini staili hii yanakuwa ni majini ambayo amepanda tu kama mpo nyumbani au vipi.
Ah, wewe huyu kaitwa kabisa, umewasha ubani hapa kajifunika huyu.
Sio babu, majini wa mbwembwe wale wa Kilinge hawapandi hiyo.
Huyo
Habari habari. Habari ya Bijerembe.
ndio wote wazima, mpe mkono, mpe mkono.
Habari ba mjomba bako. Leta bakono, leta bakono bako. Leta bakono. Afu
Kwanza ngoja. Hivi unajua tunatakiwa tumpate mganga mmoja.
anabadilisha sasa.
Eh.
Hizi lugha zao wanazitoaga wapi?
Anachange.
Wanajifanya wanatusumbua sisi. Sasa kwa mfano hata wewe unajua, kwa mfano mimi ninavyokuangalia huyu bro usikute tajiri kabisa. Ila sasa wewe ukimwambia bwana muue mama yako, mama yangu nampenda, endelea kutumwa mpaka uchanganyikiwe.
Hataki. Eh.
Siku moja nishawahi kuingia sehemu. Sasa namsalimia mtu ananiambia ndio mganga wako alivyokuambia.
Oh.
Mimi naona kama unajua mimba ya utotoni inakuja wakati mwingine, kwa mfano ya inawezekana ikawa malezi mabaya, lakini kuna watu wengine tamaa.
Mpaka mtu anapata tamaa inakuwaje?
Kwa sababu mtoto unamlea na unamwambia kwamba wewe sikiliza nikwambie, usianze kufanya chochote ambacho hakikuhusu kama bado unakaa na wazazi.
Unaweza kumlea mtoto kama bro anavyosema, umeona? Lakini kuna ushawishi ambao upo. Mtoto mpaka awe na tamaa lazima kuna ushawishi. Akikutana na dereva bodaboda tu, simama bwana kupeleka kipaja nini, na watoto wanavyopenda vipaja.
Mfumo wa uvaaji, stara ya zamani ya kike imepotea. Tunaanza na nguo ya ndani, tunakuja na taiti, taiti kwanza, nguo ya ndani, taiti, gagulo, alafu na refu kama humu.
Ndani ya gagulo. Taiti. Gagulo. Maana gagulo ndo la mwisho linakuja kufunika ndani afu baadaye nguo yenyewe.
Inakuja nguo yenyewe. Kwa sasa hivi vile vitu vina joto, vina nini?
Sasa hivi wanasema wanajuasha sana.
Magagulo wenyewe kwanza yapo madukani.
Hakuna gagulo.
No, gagulo zipo. Sasa hivi mwanamke akivaa gagulo, akivaa tight, akivaa na nguo ndani, akivaa na sketi, akavaa na kitenge nje, anaonekana kwanza bibi.
Mzee
Yaani kwenu humo humo ndani atakuita wewe shangazi. Yaani siku hiyo hiyo utakayovaa hivyo.
Kwa hiyo hawavai hivyo, wanaridhika na hii hali.
Watu hawavai hivyo, wanahitaji kwenda, wanajifanya kwamba waende na wakati.
Mimi nimemchapa binti yangu juzi tu, yani kwamba amevaa nini?
avae gagulo.
Amevaa dira na nguo ya ndani peke yake.
Gagulo zipo ila sasa hivi watu hawataki, wanasema fungus.
Sikiliza nikwambie kitu, mimi nilikuwa natoka naenda Ifakara, nikakuta bonge la ajali. Ngongo la Ifakara bwana, nilikuwa naenda shule kumwangalia mtoto.
Ifakara ni wa mbona?
Ajali kubwa najua. Wadada wengi ndio waliopata hiyo ajali na wamepoteza maisha. Mwingine nguo hii dela limefunika mama huku huku nyuma kuko something wrong about wazi. Umeona eh? Shughuli yote iko nje. Mimi nikasema jamani, nikasema da, yani wangevaa magagulo pale. Mtu wa pembeni anauza gagulo ndo nini?
Wasichana wa sasa hawavai kabisa nguo za ndani.
Unajua sisi tuliozaliwa zamani na tulioaluka zamani tunajua vitu vingi sana, tunajua mambo. Mimi sasa kuja kwangu nakutana na gagulo 60 nazo. Hapa penyewe nimevaa gagulo ile nimelikunja. Umeona? Lakini sasa
Nisikilize, sisi tunalea watoto.
Kabisa.
Umenifahamu vizuri bana, awe wangu awe wa kwako, mimi namlea. Lakini hawa wadada ambao wanajiita wanakwenda na wakati, wadada wa kisasa, hawa ndio maarufu kwa kutokuvaa nguo ya mwisho kuvua.
Niwahi kumuona dada wa namna hiyo. Mbona hii mara nane nzima siye kuona hata siku moja, bahati mbaya umemtoa ile ya mwisho, kila siku unatoa ya mwanzo ndio inakuwa ya mwisho.
Uliona mara nane? Aisee.
Akaniambia, mimi hizo sizipendi.
Mimi ukweli haya mambo mimi nimekuja kuyaona mjini nilivyofika. Sio mchezo nzuri huu.
Hata kama unamdanganya.
Kuna ajali inaweza kupatikana ikachanika tight ile pia.
Nani amekuwa amefanya tendo la udhalilishaji kati ya mtu ambaye hakuvaa nguo ya mwisho, alafu imetokea labda tatizo, ima ajali au vipi? Sawa sawa, alafu mimi nikarekodi.
Na hii ndio tunawaambia wakitoka nyumbani wavae magagulo na nguo ya ndani.
Umeona? Mtu kwa kumkosoa kiasi hicho.
Gabo.
Wadada wa sasa hivi wanavyotetea kwamba joto na nini ni waongo.
Uongo.
Waongo kwa sababu gani? Zinakuja nguo za kuvaa ili uonekane una hips, wanazivaa. Zinakuja nguo za kuvaa ili uonekane kidogo na wewe mashallah, wanavaa.
Kwa nini
Sasa kwa nini nguo zile havai anavaa hizi?
Na ndio hiyo ambao wanataka kuvaa sketi ili waonekane kidogo wamejazia. Kwa hiyo sasa hivi ilivyokuja vitu vya kuongeza vigodoro ndio akasema sasa hivi ndio vitu vyetu.
Mwanamke anamaliza siku 3 hajaitwa, hajatongozwa.
Hata Maliza.
Wiki.
Maliza.
Hivi unafikiri anapenda? Lakini akipita miruzi miruzi anaona sio kesi. Kumbe leo mwanamke msifie leo umependeza, kesho anavaa vile vile.
Eti dada.
Mimi nimetongozwa mara 60 leo.
Inakukera au unapenda?
Ah, sipendi ila 60 leo nimetongozwa na watu.
Mara 60.
Sometimes unajiona age yangu kubwa, lakini ninapotongozwa najisikia raha tu saa nyingine.
Umeona sasa?
Asanteni kwa kuja.
Aya.
Enye kijiweni maskani, masaluni majumbani, karibuni maskani, tuzungumze ya mitaani. Fulani kamsema yule.